Ya mwili hapa pana kuna jumla ya miche 527,000.
527,000.
Tuna nasari ziko mbili. Kuna hii hapa ambayo ina miche 424,000, lakini kule tuna jumla ya miche 133,000. 103,335
Okay. Kwa jumla 527,000.
Na 27.
Okay, kwa shamba limefika mpaka kule. Katika eneo la mkoa wa Katavi, eneo la wilaya ya Tanganyika, nimefanikiwa kuwatembelea baadhi ya wakulima na kuona ambavyo wameanza kupanda zao la korosho. Nimeona mwamko ni mkubwa. Wakulima wamepanda korosho na wengine wana mwaka mmoja, wengine miaka miwili, na tumeona kwamba ustawi wa korosho ni mkubwa sana. Kikubwa tu kwanza nimpongeze Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Katavi kwa hamasa ambayo ameweka katika mkoa huu. Kwa kweli mwamko ni mkubwa sana, na sisi kama bodi ya korosho tutafanya bega kwa bega na yeye Mheshimiwa Mkuu pamoja na wakulima kuhakikisha kwamba ili zao la korosho kweli liweze kuwasaidia wakulima. Kitu cha msingi ambacho niweze kuambia wakulima mkoa wa Katavi kwamba sisi bodi ya korosho tutaendelea kuwa support na kuwasaidia, lakini pia tuhakikishe uhakika wa soko. Na tunataka katika mkoa wa Katavi tuweze kuleta viwanda vya kubangua korosho. Sio kuuza korosho ghafi, bali waweze kuzibangua. Tukishazibangua hizo korosho, tutaweza kuziuza hapa nchini, tutaweza nchi jirani ya DRC pamoja na maeneo mengine mengi. Kwa kikubwa tu niwatie moyo wakulima wa mkoa wa Katavi kuchangamkia hii fursa. Sasa hivi mbegu za korosho katika mkoa wa Katavi zinagaiwa bure. Kwa niombe wakulima, hii fursa haitachukua muda mrefu sana. Kwa kipindi hiki ambacho tunaweza kupewa mbegu bure, wakulima tuchangamkie hii fursa, tuchukue hizo mbegu na tuzipande kwa kufuata maelekezo ya maafisa kilimo.
Asante sana. Kwa jina naitwa Abdalla Kakoso, ni mkulima wa kata ya Tongwe, wilaya ya Tanganyika. Lakini kwanza kabisa nimshukuru mkuu wa mkoa kwa kazi kubwa anayoifanya. Kati ya watu ambao wanatoa hamasa ni pamoja na mkuu wa mkoa, lakini hata mkuu wa wilaya ya Tanganyika anafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo mimi kama mdau wa kilimo nafurahi sana kwanza kumwona mkurugenzi anafika shambani kuja kuangalia ni kiasi gani tulipofikia. Lakini vile vile tunaye mdau wetu ambaye ni Eric mtaalamu, naye tunamshukuru kwa kweli, tunashirikiana naye walau kwa kutupatia, japokuwa ndo tumeanza mkoa wa Katavi, lakini uwepo wake utatusukuma. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana hasa mkurugenzi kwa kufika katika eneo la kuwatembelea walau wakulima wawili watatu ndani ya mkoa wa Katavi.
Kwa jina naitwa Juma Salum Kenyatta, ni mkulima wa kijiji cha Majalila, kata ya Tongwe. Nashukuru sana kutembelewa na maafisa kilimo cha korosho. Nimepata faraja kwa sababu toka nimeanza kulima sijawahi kutembelewa, lakini leo nimepewa kidogo semina ndogo, kwa hiyo nimejua namna ya upandaji, kwa sababu kuna sisi tulivyoambiwa na hawa maafisa ugani, tulipewa tu mbegu tukaja tukapanda, lakini hatukuambiwa kwamba ni distance ngapi kutoka mche hadi mche.
Ongeza sauti.
Kwa hiyo tukawa tumepanda kwa hiyo kwa leo hii mimi ni washukuru maafisa wamekuja kunielimisha. Kwa hiyo naamini mwaka huu sasa nitapanda kwa ubora zaidi. Nashukuru sana kwa mkurugenzi wa bodi ya korosho kuja kunitembelea kwa sababu tayari nimepata hamasa hata ya kulima tena. Kwa hiyo ni naomba tu kama uwezekano utakuwepo, basi nipate mbegu kwa muda mwafaka ili niweze kuboresha zaidi na nipande eneo kubwa.